Kwa fiti.
Poa.
Wenda?
Nenda nyumbani.
Tunaweza ongea kidogo?
Sawa.
Basi sawa. Kama nitakuwa nakosea naomba unisamehe.
Mm.
Mimi kuna kitu nataka nikwambie lakini utaniwia radhi kama nitakuwa nishakukosea. Jambo la kwanza, usinichukie. Jambo la pili, usinionee ubaya. Jambo la tatu, mimi ombi langu kubwa ilikuwa yani sawa naje tukawa pamoja kwa sababu sote tuko masomo.
Sawa.
Mbona mnaenda haraka haraka watu wako ni wengine?
Ah, niko serious. Situendanishe. Situendanishe nipeleke.
Sawa naje tukatafuta mahali tukakaa tukaongea mengi zaidi kwa sababu kusema kweli mimi basi ndo nimekupenda kweli yani achana yale matani. Mimi nishakupenda kweli niko tayari kwa kila kitu.
Sawa.
Sawa?
Sawa.
Sawa basi twende. Leta nikusaidie mtoto. Ah, mtoto naye hataki watu kweli. Twende na huku. Twende na huku.
Mimi naona hapa sio pabaya.
Songe mbele mbele.
Sawa. Mi kwanza tu niseme tu shukrani ama niseme asante kwa kunisikiliza. Ni wanawake wachache sana ambao watakuwa wana roho kama ya kwako.
Mm. Karibu tu.
Vipi, mbona funga pua? Haijakupendeza hii sehemu?
Mm.
Kwa nini sasa? Na hakuna kinyesi aina yoyote hapa. Mimi naona nyasi zimenyeshewa tu hizi. Kuna tatizo gani sasa?
Wampeleka pale ambapo kwenye maji.
Sawa, tafuta sehemu ambayo tunaweza kaa tukaongea vizuri, roho yako ikawa imeridhika.
Sawa.
Ni wapi? Tuangalie sehemu nzuri ambayo mtoto mzuri kama wewe roho yako itafurahia. Sawa. Mimi sipendi kukwaza na leo ni siku ya kwanza kuzingatia. Umeelewa? Sawa. Tuachane na hayo. Sakina, unajua ni mrembo sana.
Ah, mami. Niambie. Kopo. Na siku hizi huonekani Swaiba.
Niko wewe ndo mpotea.
Mimi nipotea hapo niko kule kwetu.
Sijakuona siku nyingi.
Basi ulikuwa na ubuyu mwanangu. Kwa na ubuyu, yani we hata sipumui.
Nipe.
Jana basi nitoka kule kuna viazi kule juu kule juu. Nafika kule nakutana na mbaba avaa kanzu na kofia ya sijui ya blue vile.
Nimekuwa baba.
Akasimamisha naambia sema aje yako, ananiambia nini? Oh, mimi nakupenda, mimi hata kinya, mimi mavi hayatoki. Niambia ke? Au ndio napi mtu apenda mpaka mavi hayatoki? Ah, niambie wewe. Nikamwambia sawa, sema shida yako. Mimi nishakupenda. Nikamwambia basi ni sawa, naonyesha hata dalili. Pia baba mwenyewe pia onyesha ni mshamba. Maana yake hata kule kuhisi pia hajui.
Ah, we.
Nakwambia, lakini kuna kijana mmoja nimempenda sana.
Nani?
Ni mfupi hivi, yani msanii msanii, yani nimempenda tu kusema vile kweli. Sijui mwenzangu hapo wazia nini. Sijui niende kwa skadi, sijui niende kwa msanii, hata mwenyewe nikorogeke.
Nikwambie.
Yaani nampenda sana. Mfupi mfupi wa kuvaa macheni, anatoka juzi Tanzania. Mbona sasa unshusha mwenzangu? Mbona sikuelewi?
Yaani mtu wangu ndo nkwenda tongozwa naye ukamkubali. We vipi?
Sikiza, ungeuliza mwanzo yule, sikiza, yule mvulana hajanitongoza, lakini mwenyewe kwa nafsi yangu, yaani nimemkubali asilimia.
Kivipi vipi yani?
Yaani nimempenda.
Mweleze.
Sikiza, uvaa vishoti hivi, ushaelewa? Brown brown si brown si black, yaani yuko katikati. Ushaelewa?
Ehe, huyo huyo sasa.
Sasa na watu wafanana Swaiba. Oh, sina ambia twashamme mmoja. Maanake sio kantoa roho mimi.
Nitakutoaje roho?
Ansa basi nitakuja huko kwenu.
Ah, sawa.
Ampoa basi.
Barida.
Haya, haya, kwa heri. Eko boy. Niambie. Poa.
Jambo.
Poa tu. Samani.
Bila samahani.
Nataka kuongea na kitu kimoja.
Sakina.
Jina zuri.
Mi nakujua kwa sababu msanii, wanapenda sana zile nyimbo zako.
Asante kwa kunijua kwa kazi zangu zenye nafanya. Pia nashukuru kuja na mashabiki kama nyinyi. Ni kitu kubwa sana kwangu, so sina budi kushukuru Mungu.
Mi nilikuwa na kitu kimoja.
Asante kwa hilo.
Kusema tu la ukweli, wajua, fadhali utoe kitu kuliko kuficha kwa nafsi. Sasa mi nilikuwa nasema vile nikikuangalia kwa YouTube, vile wacheza, yani vile waimba, mi kusema tu la ukweli,
Ongea na kusikiza, usiwe na wasiwasi.
mimi kusema tu ule ukweli, Sakina,
Umesema unaitwa nani? Sakina. Wewe ni Muislamu, si ndio? Vizuri sana, unaonekana mwenye dini. Unasema kusema kweli nini? Mbona unaongea kusema kama mashabiki?
mi kusema tu ule ukweli nakupenda sana.
Unanipendaje? Unanipenda kwa sababu nafanya kazi nzuri ama unanipenda vipi?
Sina maana hiyo, namaanisha
Mimi nikupe samahani kwa hilo kwa sababu mimi na mpenzi wangu mimi nampenda sana na sasa natarajia kufanya ndoa na yeye. Ni venye nimekuja huku kutoka Dar, nimekuja kwa sababu hiyo na karibuni nitatimiza hilo.
lakini nakupenda.
So kwa hilo naomba unisamehe, utanisamehe dadangu, na pia sijakataa kwa sababu umeeleza hisia zako kwangu. Sikukatalii kwa sababu kukatalia pia ni dhambi. Lakini naomba unisamehe. Kuna mtu nimempenda sana na kwa jina anaitwa Mami na anatokea kwa mtaa wenu.
Eti nani?
Anaitwa Mami. Anaitwa Mami.
Mama.
Katoto kazuri hivi kama wewe hivi. Mzuri, mzuri tu hivi, mstaarabu mstaarabu.
Yuko vipi?
Anatokea mtaa hivyo sijui ni watatu hapo. So nimetokea kumpenda na tayari mikakati nataka kuendeleza kuanzia sasa ili kumchumbia nikaposti kwao hivyo. Kwa hivyo itakuwa vizuri sana kuhudhuria pia kwa harusi.
Lakini si uliambiwa dini ya Kiislamu wa watu wanaume wana wake wanne.
Si unaoa mke wa kwanza kwanza unatulia kama miaka 5 ndio uongeze wa pili ama miwili ama hata mwaka mmoja. Kwa hivyo siwezi kosa wake wawili kwa pamoja. Nitakuwa pia kwa sababu ya muda na maisha ya Kenya venye iko, uchumi venye imefikia pia itanikosti kwangu.
Kwa hivyo mimi itawezekana.
Mimi sitakwambia haitawezekana, lakini niko na rafiki yangu huwa tunapendana sana, anaitwa Kisoda, ustadi ustadi hivi. Kwa hivyo pia itakuwa vizuri kama pengine itakuwa wewe naye pia hajaoa, na kwa vile hali yake kidogo ni ya dini dini, nitaongea naye pia kama ni kumsaidia kusponsor, basi itakuwa vizuri pia, nitaongea naye.
Lakini basi mimi nilikuwa sijampenda wewe, nimekupenda wewe. Mbona hutaki kunielewa?
Lakini huyo ni rafiki yangu. Kumbuka furaha yako kuitimiza mimi na kuitimiza wewe pia. Itakuwa vizuri sana rafiki yangu akiwa na wewe na mimi nikiwa na Mami. Huyo Mami unamjua?
Hapana.
Huwezi kosa kumjua kwa sababu anaishi huo mtaa venye umesema huko kuna mtaa wa pili, basi anaishi hapo.
Simjui.
Kwa hivyo huwezi kosa kumjua. Kwa hiyo itakuwa vizuri sana nikukutanishe na namba yake hapa Kisoda niko nayo. Kama pengine nitaongea mimi mwenyewe, tulikuwa tuonane, nikitoka hapa sasa naenda hivi juu kuonana na Kisoda ili tuje kwako.
Uje kwangu mimi?
Uje kwako. Amesema kwa sababu venye nilikuwa mueleza story za Mami akasema yuko mtaa wa pili na kuna mtu amempenda anaitwa Sakina, na ndio maana amekuuliza mara pili jina lako ni nani, ukasema Sakina. Sasa kwa vile majina hufanana, maybe huenda ikawa ni wewe. Kwa hivyo itakuwa vyema sana.
Okay basi samahani.
Hapo pole kwa hilo lakini. Sawa. Usiwe na wasiwasi. Bado ni familia. Kisoda ukimpenda tutazidi kuwa familia na tutajenga mambo mengi sana.
Ampo. Lakini mbona amenikataa? Ama mimi na kasoro gani? Ama ni midude? Ah.
Ah, mambo vipi?
Poa. Poa.
Kwema.
Kabisa.
Mbona mbio nyingi hivi kama
Anaenda huku mtaa pili kwa rafiki yangu aitwa Sakina.
Sakina.
Eh.
Ah, kile ni swali yule?
Eh.
Ah, leo yule mtoto mimi ya Mungu mimi nampenda kweli. Hebu wajua nyewe wanawake mwajuana, hebu jaribu kidogo kumbembeleza, mwambie hivi anavyofanya sivyo.
Sawa, nitaenda kumwambia.
Mimi wallahi wanitesa sana mami, hebu jaribu kuongea naye.
Sawa, nitamwambia.
Na kwa jitahidi sana. Alafu kuna huyu kakangu mmoja huyu msanii hivi aitwa Nego Boy, vipi wamfahamu?
Namsikia sikia.
Wamsikia ama mfahamu?
Namfahamu.
Basi yule haki ya Mungu, wewe muonaje?
Hayuko sawa.
Niko sawa? Haki ya Mungu mwaendana mami, wallahi tena. Tena yule mfupi kama wewe.
Awe acha.
Haki ya Mungu kweli tena wallahi mwapendezana sana na Nego Boy. Fanya bidii wallahi mtujenge family. Mimi nikipata Sakina na yule kakangu akupata. Mbona familia kubwa, big family. Ama utafurahia wewe?
Tafurahia.
Sasa mimi naaminia basi. Poa.
Haya.
Jamani. Oa dada. Samahani kidogo.
Bila samahani.
Nakuomba unisikilize dakika moja.
Sawa, nakusikiliza.
Karibu kae.
Fanya haraka, wajua nimetumwa dukani.
Mimi nilikuwa na mawazo. Toka juzi na kuona hivyo wapita pita. Sikuelewi yani. Yaani toka nikuone yani akili yangu yakorogeka yani. Sijui hata nikwambieje yani.
Wakorogeka kivipi?
Yaani unaona toka nikuone tu nimeanza tu kukutamani na yaani nikifikiria tu nikikaa nikifikiria na kufikiria tu wewe. Yaani hata sijui nikivipi vipi yani. Lakini mimi nishatokea kukupenda yani.
Sasa si tumeonana hapa, haujanijua mimi na mimi sikujui, hatutapendana kivipi?
Inawezekana hata sio lazima unijue, tutajuana baadaye. Maana kwa mfano mimi kama mimi kwetu tuna pesa naweza kulisha, nikakuvisha, hata nikakunywesha pia. Lolote unalotaka pia naweza kupa. Sasa ni wewe tu. Sawa. Haya. Naweza kwenda kesho. Harakisha basi usichelewe dukani. Kada chichi. Huyu mdemu naye ameua kweli.
Mimi naona hapa sio pabaya.
Songe pale mbele.
Sawa. Mimi kwanza tu niseme tu shukrani ama niseme asante kwa kunisikiliza. Na wanawake wachache sana ambao watakuwa wana roho kama ya kwako.
Jaribu tu.
Vipi, mbona funga pua? Haijakupendeza hii sehemu? Kwa nini sasa? Na hakuna kinyesi aina yoyote hapa. Mimi naona nyasi zimenyeshewa tu hizi. Kuna tatizo gani sasa?
Wampeleka pale ambapo kwenye maji.
Sawa, tafuta sehemu ambayo tunaweza kaa tukaongea vizuri, roho yako ikiwa imeridhika.
Sawa basi.
Ni wapi? Tuangalie sehemu nzuri ambayo mtoto mzuri kama wewe roho yako itafurahia. Sawa. Mimi sipendi kukwaza na leo ni siku ya kwanza kuzingatia. Umeelewa? Sawa. Tuachane na hayo.
Mambo
Kwa fiti.
Poa poa.
wenda, tunaweza ongea kidogo?
Nenda nyumbani. Sawa.
Basi sawa. Kama nitakuwa nakosea naomba unisamehe.
Mm.
Mimi kuna kitu nataka nikwambie, lakini utaniwia radhi kama nitakuwa nishakukosea. Jambo la kwanza, usinichukie. Jambo la pili, usinionee ubaya. Jambo la tatu, mimi ombi langu kubwa ilikuwa yani,
Sakina, unajua ni mrembo sana. Wewe ni mrembo sana. Na kwa kweli mimi niseme tu nashukuru Mwenyezi Mungu kwa